Mtazamaji, moja kati ya matatizo makubwa sana kwenye game yetu ya muziki hapa Tanzania ama game yetu ya sanaa kiujumla wake, kwa maana ya muziki wa Bongo Flava ama filamu ama michezo yoyote, ni kwamba wasanii wetu mara nyingi huwa hawajui umuhimu wa kurudisha kwa jamii. Kiingereza wanaita ku give back to the society, au sio bana? Kujaribu kutazama kwa Marekani, kujaribu kutazama kwa nchi ambazo zimeendelea, wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya hiyo michongo, wamekuwa wakirudisha kwa jamii. Yaani kile ambacho wanakipata wamekuwa wakijaribu kujitahidi kukirudisha kwa jamii. Sasa kibongobongo tumeona kwa baadhi ya wasanii wakubwa kama Ali Kiba ama Diamond Platnumz, sometimes pia Harmonize amekuwa akifanya hii michongo. Sawa, leo tunaona hii issue kwa rappers, au sio bana, wawili ambao wanatengeneza kundi la Rostam kwa maana ya Roma pamoja na Stamina. Mwaka jana walifanya rekodi wakati wa kipindi cha Corona. Corona imepamba moto kwenye ile wave ya kwanza, ile first wave ya Corona ile, walifanya kazi nzuri sana, Kaka Tuchati, ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya Corona na issue kama hizo. Na wakati wanapromote hiyo kazi, walitoa nafasi kwa mashabiki wao kuchangia kwenye challenge ambayo waliita Kaka Tuchati Ventilators Challenge, kwa maana ya mashabiki zao wachangie pesa kidogo ili wasanii hawa waweze kununua ventilators ama ile mitambo ya kusaidia kutengeneza oxygen kwa ajili ya wagonjwa. Sasa ni kama kumekuwa kuna ukimya mrefu sana, almost mwaka mzima, na mpaka kuna wadau walikuwa wamesahau, nikiwepo mimi mwenyewe pia nilikuwa nimeshasahau kama kuna hii challenge ambayo ilikuwa imefanyika na kiasi gani hawa jamaa walipata nafasi ya kukusanya. Sasa leo wametu surprise, wamefanya huu mchongo. Check hii video ya Stamina.
Mbele yenu hapa kwa majina naitwa Bonventure Kabogo. Kwa jina langu la kazi naitwa Stamina na ni mwakilishi kutoka kwenye kundi letu la Rostam, mimi pamoja na Roma. Kwenye kipindi cha nyuma kidogo tulitoa wimbo wetu ambao ulikuwa unaitwa Kaka Tuchati. Kwa kupitia ule wimbo tuliamua kuweka challenge ya watu kuchangia kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya kusaidia kununua vifaa ambavyo vitaweza kusaidia katika mahospitali. Kwa hiyo lengo letu la kwanza lilikuwa tulitaka tununue ventilator kwa namna yoyote, kwa kutumia nguvu yoyote mpaka tupate ventilator. Kwa hiyo tukafanikiwa, tumeweza kununua ventilator mbili. Kwa sababu mimi natokea Morogoro, nimezaliwa kwenye hii hospitali, tukasema ventilator moja tutaipeleka Morogoro na ventilator nyingine ya pili tutaipeleka Tanga alipozaliwa Roma kwenye hospitali aliyozaliwa. Lengo ni kwa sababu ya kusaidia, ventilator inasaidia mfumo wa upumuaji, ina support, na tukasema si mbaya tukileta na mashuka. Kwa hiyo tulifanikiwa tukapata ventilator mbili pamoja na mashuka 66. Kwa hiyo tumeleta mashuka 33 hapa pamoja na ventilator moja tumeweza kuifikisha hapa. Kwa hiyo kwa sisi watu wa hip hop tunasema give back to the society. Kwa hiyo tumeona kuna wenzetu wanahitaji mashuka, wanahitaji ventilator katika mfumo wao upumuaji. Tukasema si kwa hichi kidogo chetu tulichokuwa nacho basi kiwe chachu hata kwa wasanii wengine pia kwenye mikoa yao wanaweza kufanya vitu na vikasaidia afya za watu wengine. Kwa hiyo so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulifanikisha hili, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu tumefanya kazi na MSD, ndio ametusaidia mpaka zimefika hapa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, lakini pia tunawashukuru mashabiki wa mziki wetu sisi kama Rostam kwa kuweza kutusupport. Kwa kupitia hichi basi unaweza kukuta next time tukafanya kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi ambacho tumekileta. Kwa hiyo leo nimekuja hapa hospitali ya Morogoro, hospitali kuu ya mkoa, ndio? Na nimekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi, nimekabidhi hii ventilator hapa pamoja na mashuka 33. Kama unavyoona nipo na jopo la wauguzi ambao kitaalamu mimi taaluma yangu na yao ni tofauti kabisa.
Naitwa Dr. Nkungu Daniel, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Morogoro. Niko na timu ya sehemu ya timu ya watumishi wenzangu. Hii ni idara ya magonjwa ya watoto, mkuu wa idara ni Dr. Hawa na wauguzi, niko pamoja na muuguzi mkuu na katibu wa hospitali. Tunashukuru sana Stamina na Roma na ile timu ya Rostam, yes. Kwa kwanza kuwaza kwamba kuna uhitaji wa mashine za kusaidia watu kupumua. Kitaalamu si mashine ambayo tumeipokea leo inaitwa ni oxygen concentrator. Kazi yake ni kuzalisha oxygen. Inapotokea mgonjwa anahitaji oxygen, anaunganishwa kwenye hii mashine, anakuwa anapata oxygen. Inasaidia kuokoa sana maisha, na zaidi sana tunaitumia kwa watoto, na ndio maana tumeileta kwenye wodi ya watoto.
Na mkuu wa idara ya watoto alipoiona akachangamka, kwa sababu anajua kabisa watoto wake saizi watapona na watakuwa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tunafurahi kujua kwamba ulizaliwa katika hospitali hii na umekumbuka kurudi nyumbani.
Uhitaji ni mkubwa bado, uhitaji ni mkubwa sana kwa sababu kama nilivyosema, hii inatumia zia, inaenda kwenye waya moja mpaka unaweza kuconnect watoto wawili mpaka watatu. Lakini mimi kwa siku naweza kuwa na mpaka watoto 8 wanaohitaji oxygen. Kwa hiyo hii itasaidia sana. Nakumbuka hii pia inatumia umeme. Kwa hiyo zinahitajika sana na msaada zaidi kwenye maeneo hayo, na atakayeweza tunazo za kuanzia, tunazo zile aina nyingine zinaitwa za cylinder, lakini kwa kweli uhitaji bado ni mkubwa na mkubwa sana, hasa kwa watoto wote, kwa sababu wanahitaji mpaka wale ambao wenye siku moja, watoto wachanga kabisa. Mara nyingi huwa wanahitaji msaada kidogo kwenye kubusti oxygen kwenye upumuaji. Kwa hiyo kwa kweli mahitaji ni makubwa bado.
Kwa Grace Kibirige, nami nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa kweli nashukuru sana hili kundi la ROSTAM kwa huu msaada waliotoa kwa ajili ya watoto, utatusaidia sana. Nasema asante kwa ROSTAM kukumbuka nyumbani.
Big up sana kwa Roma, big up sana kwa Stamina. Na hapo ni kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro, hospitali ambayo Stamina ndiko alikozaliwa na wamerudisha of course kwa jamii. Na hiki kimekuwa ni kitu kizuri sana na ni kitu kikubwa sana, kwa sababu at the end of the day huwezi kujua ni watoto wangapi ama binadamu wangapi wanaweza kuokolewa uhai wao kwa kupitia hiyo mashine ambayo wameitoa hapo. Sawa, mashine nyingine ambayo imebakia na mashuka mengine kama 33 hivi yatatolewa kwenye hospitali ya Bombo kama sikosei, hospitali ya mkoa wa Tanga, hospitali ambayo msanii Roma Mkatoliki ndiko alikozaliwa. So hii ni manake nini? Hii manake ni kwamba tunajifunza namna ambavyo kidogo ambacho tunakipata kwenye sanaa yetu, aidha muziki ama filamu ama michezo, sio mbaya kama sehemu kidogo ya hicho kuweza kukitoa kwa jamii, kwa sababu thawabu zinapatikana kwa staili hiyo. Sawa, next time mtapata zaidi na zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa mkijaribu ama mkijitahidi kutoa kwa jamii. Na Roma ameweka caption ndefu sana baada ya kuweka hiyo video, na sehemu ya caption hiyo ameandika, leo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2021, ROSTAM kwa maana Roma na Stamina tumefanikisha zoezi la kukabidhi mashine ya kupumulia, yani oxygen concentrator na mashuka pieces 33 katika hospitali kuu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Ikumbukwe mnamo mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 5 2020, of course 2020 tulianzisha challenge ya wimbo wetu wa Kaka Tuchati tulioita ROSTAM Ventilator Challenge, na haya ndiyo matokeo yake. Na leo tumefanikiwa kukabidhi kile tulichokipata kutoka kwa mashabiki wetu, na tumechagua kuleta mashine hii katika hospitali aliyozaliwa Stamina, ni Morogoro Regional Referral Hospital, kama sehemu ya kurudisha kwa jamii kwa support wanayetupa kwenye kazi zetu za sanaa. Mashine hii itaenda kusaidia sana hospitalini hapo katika masuala ya changamoto za upumuaji, hasa kwa watoto wadogo, na kama unavyofahamu, ukisaidia na kuokoa maisha ya watoto ni umeokoa jamii nzima. Of course hii ni caption ndefu sana, na mimi nimekusomea tu kama para tatu za hii caption ambayo Roma ameiweka kwenye Instagram account yake. So big up sana kwa Stamina, big up sana kwa Roma, big up sana kwa ROSTAM kiujumla wake, kwa sababu hii kiukweli ni kubwa sana. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama kengele, umeona bana, yeah man, kwa sababu hiyo ni bell notification.